Bwana, sisi tumeahidiwa milioni kadhaa kwa fulani, tuje tukutoe roho.
Wakazi wa halmashauri ya Mpimbwe mkoani Katavi wamelalamikia simu za vitisho wanazopigiwa kutoka kwa watu wasiofahamika, wakidai kuwa wameagizwa kwa ajili ya kuja kuwaua, huku wakiwadai kiasi cha fedha ili wasiweze kutekeleza agizo hilo. Malalamiko hayo wameyatoa mbele ya mkuu wa wilaya ya Mlele Majid Mwanga wakati akisikiliza changamoto za viongozi wa dini na wazee maarufu, ambapo amewataka wananchi kutoa taarifa kwenye vyombo husika pindi wanapopigiwa simu hizo. Kutoka halmashauri ya Mpimbwe mkoani Katavi, hii ni Wasafi Media na mimi ni Neema Huseni.
Kuna simu chonganishi, kuna simu chonganishi. Simu hizo zinazosumbua katika halmashauri yetu tunakutana nazo. Mtu anapigiwa simu, sisi tumepangwa kuja kukuua, jiandae sasa ili tusikuue. Jambo hilo linatutesa tukiingia kwenye polisi kwamba tufanye ule utafiti, inaonekana ile laini haijasajiliwa kikamilifu. Hili jambo linachonganisha sana familia za watu. Hapa nilipo kuna ndugu yangu akanieleza tena jambo hilo majuzi juzi huko, nikamwambia achana yale matapeli, wala hawawezi kukuua. Yalipoona ugumu huko yakageuza upande mwingine. Bwana, sisi tumeahidiwa milioni kadhaa kwa fulani, tuje tukutoe roho. Yule bwana akahama mada. Nilivyokuwa nasikiliza, akaingia kushtakiana na yule bwana, amshtaki kwamba kumbe hili jambo huyu mtu analo. Sijapokea taarifa ya leo, lakini wakati napokea jana kwamba ameshtakiwa yule mtu kwenda ofisini, ofisi ya kijiji. Hizi simu chonganishi tufanye utatuzi, tunazimalizaje? Yaani zimekuwa ni chonganishi, ukilegalega, kumbe sasa unafanyaje? Nipe shilingi kadhaa, lakini yule mtu hawezi kukubali umpe mkononi, anasema nikutumie namba, kwamba mtaonana kwa sura, hamna. Saa nyingine ni jirani anakuzunguka huyo huyo. Sasa tutafute mbinu ya kumaliza hizi simu chonganishi, zimekuwa ni hatarini.
Kero nyingine iliyojitokeza katika kikao hicho ni pamoja na mawakala wa kusajili laini za simu kusajili simu za watu wengine pasipo ridhaa ya mtoa kitambulisho cha NIDA.
Siku hizi kuna shida moja. Mimi nina namba ya NIDA na tayari naenda kusajili laini yangu. Nasajili laini, lakini unashangaa katika namba ile ile ya NIDA unashangaa wanasajiliwa na watu wengine bila ridhaa yangu. Huyu huyu ambaye nimemkuta ili anisajilie tayari ananizunguka, anachukua vidole vyangu, anasajili namba za watu wengine. Hii shida imetokea. Unakuta katika kusachi kwenye line ya, au kwenye namba yako ya NIDA kwamba kuna namba ngapi ambazo umesajili, unazikuta ziko 10. Shida iko pale. Kama serikali mnatusaidiaje?
Akijibu malalamiko hayo, mkuu wa wilaya ya Mlele Majid Mwanga amewataka wananchi hao kutoa taarifa kwenye vyombo husika pindi wanapopigiwa simu hizo.
Swala la simu chonganishi zimeibuka mwezi huu wa saba, haswa kwenye bonde hili. Na ukiona haya mambo yanaibuka ni sehemu ina pesa, ndio sababu kila mmoja anatafuta namna ya kuchukua hela. Haya yameibuka kule Kasansa, kuna mtu kule Kasansa alipigiwa simu na kutishwa. Senta Unyenye kuna mtu katipigiwa simu. Mzee anasema hapo kuna watu. Kwa hiyo wako watu tofauti tofauti. Rai yetu kama serikali ni namna ya nyie viongozi wa dini kutumia fursa hii na jukwaa hili kuwaelimisha wananchi wanapopigiwa simu za aina hiyo wakaripoti kituo cha polisi mapema ili hatua zichukuliwe. Unaweza ukapigwa simu wala huna haja kumtangazia jirani, nenda kimya kimya tu ofisi, polisi ukatoe taarifa, na wasipochukua hatua tuambie sisi viongozi tuko hapa.